Fahamu historia ya siku ya wapendanao, yaani Valentine's Day, inayosherekewa Februari 14 duniani kote. Jina langu ni Mchele the Great. Follow Instagram kama Discriminus Tobias na hii ni Lumen TV. Asili ya jina Valentine Day, siku ya wapendanao, ni sikukuu ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka. Valentine Day historia yake imeanzia karne ya 3 huko Roma, ambapo alikuwa Padri Valentine ambaye akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo. Hadithi zilisababisha sikukuu hii kuenea zaidi duniani kote. Kwa mujibu wa mtandao wa history.com umeeleza kuwa kiongozi Kaisari wa kipindi hicho alikuwa Claudius wa pili, ambaye aliweka sheria ya maaskari wote kutooa wala kufunga ndoa, kwani aliamini askari mkakamavu ni yule asiyeoa wala kuwa na familia, yani kapera. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari wote. Padri Valentine alipinga sheria hiyo, hivyo kuendelea kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius wa pili alipopata habari hizi, aliamuru Valentinus akamatwe na kunyongwa. Padri Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti aliyekuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua alihitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentine wako. Toka hapo Valentinus alikumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake kuadhimishwa karibia duniani kote. Kuenea kwake duniani kwa Kirumi ni siku ya kumbukumbu, yani Memorial Day, na sehemu nyingine ni Festum, maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo ikaenea sana katika nchi za magharibi na baadaye karibia sehemu kubwa ya ulimwengu na kuisherekea kama siku ya wapendanao, kinyume na dhamira ya Mtakatifu Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi yao. Warumi waliamini vijana wangeoa ama kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linapinga. Padri Valentine ambaye alikuwa Roma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kufanya ngono bila ndoa, kwani ni dhambi na ni kitu kisichokubalika mbele ya Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye makatakombe, yani mahandaki chini ya kanisa, ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa na kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padri Valentine alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi fia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa ili waache maisha ya ngono zembe. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padri Valentine kama mfia dini, sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Sikukuu ikaenea katika makanisa ya nchi za magharibi na hata duniani, ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padri Valentine. Baadaye ikapokelewa na watu hata wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine kama mtetezi wa ndoa. Maudhui ya siku hiyo kwa wasio wanakanisa imechukua maana nyingine ya kwamba ni siku ya wapendanao hata kwa wasio wanandoa, bali mradi wanapendana tu, kitu ambacho ni kinyume cha malengo ya mfia dini Mtakatifu Padri Valentine aliyetaka vijana wafunge ndoa. Desturi ya kuchagua mchumba juu ya tarehe hii imeenea kupitia Ulaya katika zama za kati na kisha kwa makoloni ya awali ya Amerika. Kwa miaka mingi watu pia walidhani kwamba ndege walichukua mwenzi wao Februari 14. Mnamo miaka ya 496 Papa Mtakatifu Gelasius Mimi alitangaza Februari 14 kama siku ya wapendanao. Kwa kawaida ama kwa asili, siku ya Valentine ni siku ya wapenzi, ni siku unayoonyesha rafiki yako au mpendwa wako ama wapendwa wako na wajali. Unaweza kumtumia pipi kwa mtu unayedhani ni maalum na kushiriki wimbo maalum pamoja nao. Au unaweza kutuma roses, yani maua ya upendo. Watu wengi hutuma Valentine kadi ya salamu inayoitwa baada ya maelezo ambayo Mtakatifu Valentine Alituma kipindi yupo jela. Katika karne ya 16, mapema mwaka wa 1800, makampuni yalianza kutengeneza kadi na kuzalisha kadi kwa wingi. Awali kadi hizi zilikuwa za rangi za wafanyakazi wa kiwanda. Mwanzoni mwa karne ya 20, hata kadi za dhana na kadi za ribbon ziliundwa na mashine, na kadi hizo nyingi huwa na rangi nyekundu, zilikuwa na maanisha siku ya wapendanao. Naitwa Mchere the Great. Hii ni historia fupi ya siku ya wapendanao, yani Valentine Day.